Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Ndugu rafiki yetu, mtazamaji wetu, tunakukaribisha sana katika masomo yetu. Tunaendelea na masomo yetu na leo tuko katika somo la 11.
Yep.
Tunamshukuru Mungu ameenda nasi mpaka tunakaribia kumaliza robo.
Karibu tunamaliza hivi.
Kwa hiyo ni jambo jema, ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kabisa.
Somo letu la wiki hii linasema kuishi katika ile nchi.
Yes.
Nchi gani? Ile nchi ya ahadi.
Ya ahadi.
Basi kabla tujaendelea tupate kuomba.
Amen.
Mungu wetu, Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa nafasi ya pekee, tunakushukuru kwa kuwa nasi.
Yes.
Tunapoanza Baba, anza nasi na tutapomaliza umalize nasi. Tunamwombea mtazamaji wetu aelewe na apate sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina.
Amen.
Nchi ya ahadi waliahidiwa na Mungu Mungu alitoa ahadi kwa baba zao Ibrahimu, nakumbuka ameshuka kwenye kile kijiti kilichokuwa kinaungua lakini hakiteketei kutoka nne pale, anakumbushia ahadi, anasema nimeshuka sasa niwapandishe kutoka Misri niwapeleke kwenye ile nchi pana nzuri, maziwa na asali, nchi ya ahadi.
Nchi ya ahadi. Nakumbuka. Akiteketei ndio. Maziwa na asali.
Kwa hiyo wiki hii tunaenda kuangalia Yoshua sura 22. Sasa namna ya kuishi katika nchi hii ya ahadi. Wameingia tayari. Tutaangalia sanaa ya kuishi kwa umoja. Tutajikita pale. Twende kwenye somo la Jumapili.
Ambalo linasema, somo la Jumapili linasema kujitoa.
Kujitoa, na labda tunaweza kusema kuishi kwa wito wa juu.
Kujitoa. Kuishi kwa wito wa juu.
Kwa wito wa juu. Yaani unajitoa kwa ule wito wa juu ile ulioitiwa, hata katikati ya misuguano, misukosuko inayotishia umoja.
Amen. Msukosuko.
Hapo labda nikuulize, umewahi kujisikia kuchoka kutenda mema? Watu wanasema tenda mema nenda zako, lakini unasema unatenda unatenda, unasema nachoka, ni muda mrefu sasa.
Nitenda maneno.
Na hata labda ukajiuliza hivi, inafaa kweli kuendelea kupigania umoja huu, suala hili, huduma hii? Imewahi kufika mahali ukachoka? Wewe hebu isema ukweli. Yaani wewe unajifikiria hujawahi kuchoka wewe?
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Kuna muda unachoka.
Sasa kuna wazo moja kubwa ambalo tutatoka nalo siku ya leo ambalo nasema unapomtumikia Bwana na umejitoa kuishi kwa huo wito ulioitiwa, kumtumikia Bwana sio mwanadamu, basi utajikuta utadumu kuwa mwaminifu katika hiyo huduma, utadumu kuwa mwaminifu katika kufanikisha umoja. Umoja. Maana hayo, na huo ujumbe mimi naamini ni wa muhimu sana. Umoja katika familia, umoja katika kanisa, umoja katika serikali, umoja, umoja, umoja.
Katika jamii.
Sasa katika kupambania hayo mambo, ukijua kabisa unafanya kazi ya Mungu, unafanya kwa ajili ya Bwana. Twende Yoshua sura 22 mstari wa kwanza, anza kusoma hapo mpaka wa 3.
Wakati huo Yoshua akawaita Wareubeni na Wagadi na hiyo nusu ya kabila ya Manase, naye akawaambia, ninyi mmeyaandama hayo yote mliyoamriwa na Musa mtumishi wa Bwana, nanyi mmeisikia sauti yangu katika yote niliyowaamuru mimi.
Sawa.
Hamkuacha hao ndugu zenu siku hizi nyingi hata hivi leo, lakini mmeyashika mausia ya amri ya Bwana Mungu wenu. Na sasa yeye Bwana Mungu wenu amewapa ndugu zenu kustarehe kama alivyowaambia. Basi sasa rudini ninyi mwende mahemani kwenu hata nchi ya
Wewe umefika, umeenda mbali, ilikuwa mpaka fungu la 3.
Mpaka fungu la 3.
Sikiliza.
Okay.
Hawa ni nusu ya Manase,
Na Warubeni
Warubeni na wenzao wale na Wagadi wale.
na Wagadi.
Kwa miaka 6 mpaka 7 wamepambana bega kwa bega na wenzao. Wao walitangulia kupata urithi wao ng'ambo ya pili ya Yordan, kama Bwana alivyoagiza kwamba ninyi msipumzike kwa sababu mmepata, nendeni kawasaidie wenzenu.
Endeleeni.
Sasa Yoshua anasema Mmekuwa waaminifu muda wote huo, mkipigana upande huo, mkitii agizo lile la Bwana kwamba nendeni mkapigane. Wewe unaonaje? Uaminifu kuendelea kupigana vita upande huo ni kwa sababu walikuwa wanamsikiliza Bwana, walikuwa wanafanya kwa ajili ya Bwana.
Bwana. Bwana.
Sasa twende fungu la 4 sasa. Soma, rudia tena fungu la 4.
Fungu la 4. Na sasa yeye Bwana Mungu wenu amewapa ndugu zenu kustarehe kama alivyowaambia. Basi sasa rudini ninyi mwende mahemani kwenu, hata nchi ya milki yenu ambayo huyo Musa mtumishi wa Bwana aliwapa ng'ambo ya pili ya Yordani.
Unaona sasa wanapewa ruhusa kurudi nyumbani kwao kwa sababu kwanza waliweka maslahi ya Bwana, wito wa Bwana mbele. Na sasa utaona wanaachana lakini wakiwa wamoja. Ushaona mume analala chumba hiki, mke analala chumba hiki, huyu anarudi huku, au anasema huyu mimi narudi kwetu, katika mazingira ya kwamba kila mmoja achukue mbao zake, mbao zake, 50 zake.
50 zake.
Hii sio sura hii, hatuioni sura hii hapa.
Si haipo.
Hapa wanarudi kwao, lakini ndani ya umoja.
Kila mtu kwake, lakini ndani ya umoja.
Wametimiza jambo la Bwana. Twende ukisoma Waefeso sura ya 6, tutakuwa na muda wa kusoma 6 fungu la 7, lakini pia Wakolosai sura ya 3 mstari wa 23. Pale tunahimizwa kama walivyohimizwa wale wenzetu kwamba tufanye kazi ya Mungu, tufanye kazi, yani utumishi, tufanye kazi, huduma na nini, kama kumtumikia Bwana. Hapo unaonaje? Ni rahisi sio rahisi?
Ni rahisi.
Wewe unapokuwa katika familia yako, mke hana shukurani, watoto hawajui kusema asante, unasikia moyo tu kuendelea kuwasaidia.
Inauma. Yaani, ila nilichogundua hapa, nilichoelewa ni kwamba unapofanya kwa ajili ya Bwana usiangalie wale hawakuangalia kwamba wenzao wanafanyaje, lakini kwa sababu ya Bwana nimegundua kwamba kumbe hata unapomfanyia mtu kitu usimwangalie, hata response zake usiangalie. Unaweza ukakata tamaa.
Usisubiri shukrani, utakata tamaa.
Msikilize Bwana, fanya kwa ajili ya Bwana.
Kwa hiyo usiangalie sura zao, utafute kusikia wanasema nini. Watu wanasemaje?
Bwana.
Bwana anasemaje?
Bwana anasemaje?
Bwana ameiona kazi yao vipi?
Ameona. Yaani kama Bwana ameona, full stop.
Mstari wa 5 na 6, Yoshua 22, hiyo 5 na 6 anasemaje?
5 na 6. Lakini mjibidishe sana kuzifanya amri na sheria ambazo Musa mtumishi wa Bwana aliwaamuru, kumpenda Bwana Mungu wenu.
Kwa hiyo baada ya kuulizia watu wanasemaje, wanapokeaje huduma na nini, hii kitu mbona na jasho nimefanya kazi. Wewe piga bidii katika kumfanyaje?
Bwana.
Kumsikiliza Bwana, kumpendeza Bwana.
Kumsikiliza Bwana, kumpendeza Bwana.
Haya, lingine kwa hiyo kutunza amri, kumpenda Bwana.
Kumpenda Bwana.
Usitafute kupendwa kwa sababu ya huduma. Haya.
Na kuenenda katika njia zake zote.
Haya, tumalizie na Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 4. Hebu tusome hapo.
Wathesalonike wa kwanza au wa pili?
Wa kwanza sura ya 2.
Sura ya pili.
Wewe uko shapo fungu la 4.
Sura ya pili fungu la 4. Bali kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amana Injili, ndivyo tunendavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali
Rudia tena. Tuende sika, anza hapo, si kama hapo nyuma tena.
kama vile tulivyopata kibali kwa Mungu tuwekewe amana Injili, ndivyo tunenavyo, si kama wapendezao wanadamu, bali wampendezao Mungu anayetupima mioyo yetu.
Sawa. Ehe. Pendeza
Amen. Tumpendeze Mungu.
Mungu.
Usiangalie amefurahi na nilichofanya au hajafurahi.
Watu wanasemaje? Amefurahi, hajafurahi? Wamesema amina, hawajasema amina. Ninyi mbona hamsemi amina? Jamani.
Unawalazimisha watu, semeni amina, amina kubwa.
Jamani, nimefanya kazi mwaka huu mzima jamani. Yaani hata shukrani hamna. Naomba msinichague tena. Ulikuwa unafanya kwa ajili ya nani?
Kama ulikuwa Unafanya kwa ajili ya Bwana, utaendelea.
Rafiki yangu, chukua muda, hebu fikiria tena maisha yako, huduma yako, familia yako, kanisa lako. Umekuwa ukitumika, unajisikiaje? Umechoka? Hujachoka? Choka, umechoka. Uchovu wako unaweza kuonyesha unamtumikia nani. Ukimtumikia Mungu uchoki. Wanaongojea Bwana, wanamtumikia Bwana, watapata nguvu mpya.
Amen. Wataruka kama tai.
Kwa hiyo ni wakati wa kujitafakari sasa na kuchukua hatua. Tuombe.
Amen.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa ajili ya kutukumbusha tena tuishi kwa wito wako uliotuitia wa Injili. Umetuitia kuangaza, umetuitia kuwa nuru, kukuwakilisha, kukutumikia kwa kutenda mema. Tii maagizo yako. Tubariki tuweze kuwa na nia hiyo hiyo iliyokuwa ndani ya Kristo Yesu. Na ikiwa kama Baba kuna mtu yeyote anatafuta kutambulika, akashindwe kwa jina la Yesu. Kila mmoja akapige goti kwa Yesu Kristo, na kila mmoja akawe na nia ya kumtumikia yeye na yeye pekee, sasa na hata milele, kwa jina la Yesu. Amin.
Amen. Amen. Basi hapo ndipo tumefika mwisho kwa siku ya leo. Tumeona kwa kweli kujitoa.
Amin.
Siku ya kesho tunakutana tena kwa ajili ya somo tena lingine ambayo sasa naona ni kinyume, lawama.
Lawama. Sifanye haraka.
Lawama.
Tuendelee.
Basi karibu sana siku ya kesho. Mungu akubariki.
Amin. Amin.